Diamond ametease nyimbo Nitafanyaje, inaitwa Nitafanyaje. Of course Diamond alisema before ya Ramadhani ataachia album, eh? Alisema kabla ya Ramadhani anataka afanye muziki yule Diamond wanaenda kamwambie. Unajua hii ndio madhara ya kuset standard. Unapo set standard unatakiwa uimaintain na uishi nayo. Unapo set standard kila mtu kakuona wewe uko pale mawinguni, juu mawinguni. Ukishuka kidogo anaona huyu kaanza kupoteza nguvu. Ndio maana ndio tafasiri ya kuseti standard. So Diamond hajashuka. Light Diamond angeachia nyimbo aseme hii ni international song, tungesema hii ngoma haijatoboa kwa sababu Diamond hajafanya vizuri. Sasa alishatuambia nyuma kwamba hivi kabla ya Ramadhani nitawaachia mziki ambao wa ule Diamond wanaenda kamwambie, ule Diamond wa Mbagala. Diamond amewini kwenye swala la maintenance, ameweza kumaintain kwenye game kwa miaka mingi, yuko kwenye level ile ile, hashuki kwa sababu anajua kucheza na akili za watu, anajua kucheza na nyakati, anawapeleka watu kwenye utamu wa kimataifa, pap, alafu ana stop, anarudi nyumbani. So mtaanza kumiss, yani hataki afanye mziki aonekane kagota, ana akili. Yani hiyo ni akili ya kibiashara, akili ya kimuziki, ni ngumu sana kuelewa. Anawastopisha kwenye utamu, pap, anatulia, anamwambia sasa nimerudi nyumbani. So nyie mnakuwa na huyu jamaa mbona tunamtaka yani vile sasa demand ya mashabiki, kapiga international, katoa shoe, katoa Komasava, katoa na Holiday. Mmeona kabisa Diamond sasa hivi amefika level ya kimataifa. Watu wakawa na ile demand, hamu, desire, wanashangaa Diamond kwa nini kahama tena, kawaleta hapa sasa. Yani hiyo akiendelea kuifanya hivyo ndio inasababisha kumaintain kwenye game muda mrefu. Ukiwatoa mashabiki huku unafanya kila aina ya kitu ambacho kinawezekana. So baada ya kufanya muziki, yeye ndo alisema nitafanya muziki ambao ndio mlimfahamu Diamond na tumeanza kuuona. Mind you, ana remix na Rick Ross ya Holiday, hajaiachia. So ushanielewa? So akishamaliza Bongo anajua kabisa nina mawe yangu makubwa. Haya mawe haya nikishatoka nyumbani na hamia kimataifa na mawe na yachapa. Umeshanielewa? Kwa hiyo huwezi kumchoka. Akitoka huku anarudi huku. Sasa hivi story kubwa watu wengi wanazungumzia Singeli. Singeli watu wanaamini ndio mwokozi wa Tanzania wa Bongo Flava. Yaani Singeli ndio ataleta tuzo. Singeli ndio muziki ambao ni pendwa. Singeli ndio muziki ambao sasa hivi watu wameugeukia. Wameona Singeli ndio mwokozi wetu. Amekuja na tiza ya Singeli. Singeli ili iweze kufanya vizuri lazima ifanywe na wasanii wakubwa. Singeli sasa hivi imekubalika ndani na nje ya Tanzania. Nimeona mpaka Kenya watu wanafanya challenge za Singeli. Zamani Wakenya walikuwa muziki gani huu mbaya? Sasa hivi even Wakenya wameikubali Singeli. Singeli ni muziki. Angalia ngoma ya Zuchu. Angalia ngoma ya nani? Combat, J Combat. Angalia ile Singeli ile. Sicheki na wowote, naumiza wangu moyo. Ewe mpaka watoto wa kishua sasa hivi wanaimba Singeli. Mpaka wale watu ambao walikuwa wanaiponda Singeli nao wanaimba Singeli. Singeli itakuja kuwa mwokozi wa Tanzania kimuziki. So maana yangu ni kwamba wasanii wakubwa wakigeukia Singeli ndio inaenda kimataifa. So Diamond amejua kucheza na soko linataka nini sasa hivi. Soko linaitaka Singeli. Singeli ndio itatuletea tuzo, ina asili. Singeli even melody, beats, maneno unayoimba. Yaani Singeli haijakaa unaimba unaimbia kina my batch nini, yani maisha fulani ya Kimarekani haipo, ina Uswahili. Singeli ili ieleweke, imba Uswahili ndani. Yaani Singeli ni mziki ambao ni automatic international music, kwa sababu ni sound ya kitofauti, ni sound ambayo huwezi kuipata popote duniani. Kwa hiyo automatic, huu ni mziki ambao ukiufanya promo ni kimataifa moja kwa moja.
Ndio kama Diamond kaimba Uswahili kama katendwa, kafanya nini, kaumizwa nini, yani kama amemisi mpenzi wake kamtelekeza na nini, yani maisha yale ambayo ni lifestyle ambayo ipo kwenye maisha yetu ya kila siku. Diamond anawini kwa sababu anabadilika badilika, amekubali kubadilika kimuziki, anafanya kila aina ya muziki anaofanya, huwezi kumchoka. Sasa hivi yuko kwenye singeli, juzi alikuwa anaimba mapiano, alikuwa anaimba bongo flava, kaimba afrobeat, nao yupo kwenye singeli. Utamchoka vipi msanii kama yule? Anagusa kila sehemu ambapo kuna mashabiki, anagusa kila aina ya ladha ya kimuziki ambayo ni ngumu sana kumchoka. Akitoka hapa kwenye singeli na bongo flava, ataangalia muziki gani unafanya vizuri kwenye market, anahamia pale. Yaani wasanii wetu waamue leo tunaanza kufanya muziki wa singeli, kesho wanaingia Grammy. Mimi nampongeza sana Diamond. Lazima tujaribu kuwekeza kwenye singeli. Hata juzi nilizungumza wakati nazungumza ngoma ya Zuchu. Lazima wasanii wetu wakubwa wawekeze kwenye singeli, ndio singeli itaenda. Huwezi kupona ngoma ya singeli yoyote. Huwezi. Inahitaji uwekezaji, inahitaji promo. Big shout out sana my brother Diamond. Sisi tunaona namna unavyobadilika na ndio muziki unavyotaka. Muziki unataka wale watu wanaobadilika. Big shout out sana my brother Diamond. Mimi kama nilivyojua kimataifa iko pale na kusubiri. Najua una mawe yako umeandaa kwa ajili ya international. Hapo umerudi kwa sababu ulituahidi kabla ya Ramadhani unafanya muziki wetu wa asili. Tumeuona. Before Ramadhani tunapata album yako. Hiyo ndo ahadi yako. Kwa tunasubiri album. One thing nilikiona nikizungumzia pia kuhusu Harmonize. Harmonize, Mwijaku na Stani wametoa ngoma inaitwa Ndoa. Of course Harmonize kawa bless. Huenda kawa bless. Either kawa bless au ni vipi? Nimesikia kuna jingo ya Harmonize anakohoa pale. Before ya kusikia jingo ya Harmonize, nilimlaumu sana Harmonize kukubali picha yake tumike kwenye hiyo ngoma ya Stani na Mwijaku. Of course wale wanafanya vituko, sio wasanii. Lakini baadaye nikasikia nani ya Harmonize kawa bless. Inaweza nasema kawa bless. Ile ni blessing tu, kaamua bless Mwijaku na Stani. Kwa sababu hakuna kitu ambacho wameimba pale. Hakuna kitu walichoimba Stani na Mwijaku. So sawa, umewa bless washikaji zako. Tuwe makini sana kwenye kulinda brand. Tuwe makini sana kulinda brand. Yaani mpaka sasa hivi tunahesabu Harmonize kashirikishwa na Mwijaku na Stani. Ndio tunachohesabu. So kitaja moja ya collab ambayo Harmonize kaifanya, hii hapa huwezi kuiepuka. Otherwise tuseme hawa jamaa wamechukua tu picha ya Harmonize wameweka kwenye cover yao, which is ni kosa kubwa. Kama kweli Harmonize umebless hiyo sauti yako na hiyo cover, tafasiri yake ni kwamba wewe upo kwenye hii collab ambayo hakuna chochote kinaimbika. So msanii pia yani lazima uwe unachagua hata nyimbo za kukaa. Kama kweli umewabless, ni kosa, umekosea. Sio kila wimbo msanii unaingia. Kama hujawabless, Mwijaku na Stani wamekosea pakubwa sana kutumia picha na sauti ya Harmonize kwenye nyimbo yao bila kujua kwamba wanapunguza, wanaharibu brand ya msanii. Hakuna kitu kimeimbwa pale. Sasa ni maajabu kusikia wimbo wa ajabu kama ule, unasikia sauti ya Harmonize. Ni maajabu makubwa sana. Kwa sababu kile ni kituko. Hata hamna wimbo, ile ni kituko kile. Sasa kama ni kituko kinatolewa, msanii level ya Harmonize unakubali vipi kutumia sauti yako pale na picha? So kama sio kweli wameamua kuforce, wanatumiaje picha ya mtu kuibia mashabiki wa Harmonize? Kwa hiyo mimi sio kwamba nakataa Mwijaku na Stani kufanya muziki, wale wafanye muziki. Shida ni kwamba Harmonize lazima ujaribu kulinda thamani yako, lazima ujaribu kulinda thamani na brand yako ambayo umetengeneza kwa miaka mingi sana. Kuna vitu vingine hutakiwi kabisa, yaani hutakiwi kabisa hata kujiingiza yani. So sasa hivi hapa wanajigamba tumefanya collab na Harmonize, ndio point pekee wanajigamba hapa, lakini wewe hujui kwako inakupunguziaje heshima. Heshima ambayo umeiweka inakupunguziaje?
Sio kitu kibaya kufanya nao kazi.